Okay, vile mnajua ni Gaucho, mwanasoja wa Raila. Nataka kuongea kwa zile functions za jana za makanisa. Kanisa ambayo Gachagua jana, former deputy president Gachagua alikuwa kanisa na ile story ya vile aliongea juu ya President William Ruto na ile story ya Duale. Nataka hii message nataka iende President William Samoei Ruto. Lazima tukuambie kwa watu wengine wakuambii. Nufai kuambia watu wenyu wa Kalenjin wenyu ndio waambie hao watu. Inafaa utumie watu wengine kutoka Western Coast, hapa wabunge wa Nairobi ama watu wa Western Kenya ama Kisii. Mr. President, kitu ya kwanza nataka kuambia Gachagua ya kwamba ulisema jana ya kwamba mmeweka team za lawyers kuenda Hague ku make sure wameshtaki William Ruto kwa mambo ya adoption na watu kuuliwa katika nchi ya Kenya. Sio mbaya, hakuna muda za support watu wauliwe, especially vijana wadogo. Lakini mimi nauliza Deputy President, former Deputy President Gachagua, hii masharti ambayo unasema unaendia President William Ruto Hague na umetengeneza timu ya malawyers eti ku make sure wamemshtaki. Wewe mwenyewe unasahau wakati ulikuwa deputy president kwa maandamano ya cost of living, watu waliuliwa mpaka wanawake, na ule alikuwa anatoa orders hiyo kitu ifanywe ilikuwa ni wewe. Huko kwetu Kisumu watu walikuwa wanatolewa mpaka kwa nyumba wakipigwa risasi wakiuliwa. Migori mpaka mwana msichana aliuliwa. Unaona? Hapa Nairobi mulipiga watu wengi sana. Na hiyo wakati ulikuwa unatoka unaingia kwa ofisi saa 10, saa 9 ya kwamba unataka kudeal na Raila Odinga. Lazima umake sure umempeleka Bondo na njia yoyote. Kama huwezi mpeleka through kura, mtampeleka kama mmemuua. Unaona? Hiyo wakati Hague hii haikukuwa. Hii Hague iko kuwa. Msikuwe watu ambayo saa zile kitu iendi side yenyu inafaa ichukuliwe hatua zaidi. Lakini saa ile iko kwa upande yenyu, hiyo kitu si ya maana sana. Hiyo wakati Wajaluo, Kisii, Waluhya, watu wa Coast, Wakamba, wale supporters wa Odinga walikuwa nauliwa, haikukuwa unataka watu wapelekwe Hague. So leo una threaten William Ruto ya kwamba unatengeneza timu ya malawyers ili apelekwe Hague kwa sababu jina yake iko huko. My friend, kama Hague inapelekwa juu ya adoption, Uhuru Kenyatta angesharudishwa huko. Kama watu wanaenda kwa sababu ya nini? Adoption ama kuuliwa, Mwai Kibaki angefaa aende huko, hata aishi huko, hata angekufia huko, angekufa hapa Kenya. Kama story ni adoption na kuana, Kenyatta angekufia jela, angekufa hapa nje. Unaona? So mimi nataka nikwambie Gachagua, wakati watu walikuwa nauliwa last ilikuwa ni supporters wa Raila ambao hawakuwa wanatoka Mount Kenya. So hawakuwa na damu, walikuwa na maji. Lakini wale sasa wanauliwa na wanashikwa na maskari, au sasa wako na damu. Lakini wale supporters wa Odinga walikuwa na maji kwa mwili. So my friend, ile kitu ulikuwa unafanya ndio leo wewe pia unalia na watu wenye wameshikwa watu sita. Sisi watu ngapi wameuliwa watu wetu kutoka Nyanza, Western, Eastern, Kisii na wapi na Mombasa? Wangapi? My friend. Ukarudi ukaambia pia Duale ya kwamba Duale amepiga siasa ya regional ya kugawanisha Wakenya na kugonganisha makabila. I think bado wewe ndio ulileta hii siasa. Siasa ya kusema hii ni milima, watu hawafai kuingia mlima, watu hawafai kuguza milima, watu hawafai kupanda milima. Wewe ndio ulianza hii siasa. Na wewe unasahau watu wenyu ni kama inzi wako kila mahali. Unaona? Wako Kisumu mpaka huko ndani, hao ndo wanauza omena. Ukienda mpaka Mpeketoni huko, hao ndo wanachoma mahindi huko. Ukienda mpaka huko Vanga, hao ndo wako huko wanauza malimali.
Ukienda sijui Ukambani huko ndani, hao ndo wanauza makaa. Ukienda Western huko, hao ndo wanauza mtumba. Ukienda Kisumu, hao ndio wako na maduka. Ukienda Kisii, hao ndo wanauza miwa na mandizi. Ulisahau hiyo kitu. Ukiambia watu, oh, huku milima yetu watu wafai kuguza milima, usiguze. Ulisahau ya kwamba wewe unagonganisha kabila yenyu na kabila zingine. Ulikuwa na ongea hiyo kitu, ukisahau kabila yako bado wengine wanaishi mpaka Rift Valley huko ndani. Jamani, wewe ndio ulianza hii. Sasa Duale alianza kueleza ile kitu wewe pia ulikuwa unaelezea watu. Iwezi kuwa nyinyi, wewe ukisema kitu ni special, watu wenye wasinini, wengine wakisema sasa hiyo ni kitu mbaya, wanatumia kitu mbaya. Boss, huwezi peleka watu na hiyo mbio. Na mkianza hiyo siasa nyinyi ndio mtaafektiwa sana na hiyo siasa ulikuwa unaendesha katika nchi ya Kenya. So kabla uongee kitu, wewe pia lazima ujue watu wenyu wengi wanaishi wapi. Wanaishi kwa hiyo milima peke yake ama wako kila mahali kama inzi? Unaona? Juu nyinyi wenyewe nao mnajua hakuna Mjaluo anaweza choma mahindi kwenyu. Hakuna Mkamba anaweza kuja kuuza makaa kwenyu ama waru kwenyu. Hakuna Mkisii ambaye anaweza uza majani chai ya kwenyu. Biashara ya kwenyu ni hakuna Mkisii anaweza kuja ama Mluya kukuja kufungua duka kwenyu. Nyinyi kwenyu ni kwenyu, lakini kwa watu wengine mnaingia mpaka mnakaa ni kama nyinyi ni wa huko. So my friend Gachagua, kabla uanze kutoa kitu kwa macho ya president ama kwa mtu mwingine, Biblia Dorcas akusomee inasemanga usitoe kitu kwa macho ya mtu kama hujatoa yako. We angalia yako kama ni clean, then uanze kulalamikia watu. Wewe ndio ulianza hii kitu. Na mimi nataka kuambia President William Ruto. President William Ruto, hii ni advice yangu for free kama ghetto president. Watu wa Mount Kenya wako na wewe. Hawa watu walizaenda zamani. Unaona? Hawa watu ile kitu Johnson Muturi alikuwa anakuambia, hawa watu wanamaanisha. Hawa watu hawako na wewe. Hawa watu watakuja kuresign kwa hii serikali yako dakika mwisho na watakuuma ile mbaya. Mimi nakuambia na nakuambia bure. President William Ruto, hawa watu waambie mapema watoke kwa serikali yako, upee Wakisii, uongeze Waluhya, uongeze Wajaluo, uongeze watu wa Nairobi, Coast, Ukambani, Turkana, huko Masaini, Meru, uongeze viti kwa sababu unadanganywa. Hawa watu wanaenda kutoka. Angalia kina Ndindi Nyoro. Sasa hii government ule Mkikuyu yako genuine na wewe ni Kimani Ichung'wah. Kimani Ichung'wah peke yake ndio ko genuine na wewe. Wakina Ndindi Nyoro government inapigwa, hawalalamiki, hawasupport, hawapingi, wako hapo. Unafikiri wana nini nini? So mimi nataka kuambia Central mtu amebaki nayo ni huyo Kindiki na huyo Kimani Ichung'wah. Hao watu wengine hata wapee kazi. Angalia hata Uhuru Kenyatta kitu alikufanyia. Uhuru Kenyatta alikupea enemies wako wote. Kabogo anajua wewe ndio ulimweka nje kukuwa governor huko term ya pili huko Kiambu. Anajua vizuri wewe ndio uliharibu career yake politically. Lee Kinyanjui anajua wewe ndio ulimtoa kama Nakuru governor. Nani Mwangi wa Iria anajua wewe ndio ulifanya hakufika hata kwa debe ya president. Peter Kenneth anajua kwamba wewe ndio ulifanya kukuwa governor Nairobi. Halafu hao ndio President Uhuru Kenyatta alikupea kama mara watu maadui yako wanakuchorea within, na hao watu watakuchorea within. Afadhali utoe hao watu wa Central wote wakiwa upinzani, then ujue vile una deal nao ukiwaona kama wako upinzani. Lakini hii unawapasha pasa au ndani ya serikali yako watasabotage, na zile watatoka utalia machozi, kwa sababu watakuwa naongea wakisema vitu ambayo haijafanyika na wako na evidence, wako ndani, kuliko wakusabotage na wako na wewe. Mimi nakwambia President William Ruto, toa hao watu, pea vijana, iko vijana wako qualify kukuwa ministers, kukuwa nini, kukuwa makazi gani, pea hao watu kazi. Wachana na watu wa Central. Hao watu wa kuacha mtu wa Central amebaki na wewe ni Kimani Ichung'wah. Kimani Ichung'wah umprotect, ukuwe na yeye juu huyo na Kindiki ndio wako naye. Hao watu wengine wote watakutoka dakika ya mwisho na utakuja. Kama Uhuru angekuwa genuine na wewe pia, angekupea soldiers ukweli, angekupea Eugene, angekupea Kioni, angekupea Murathe, angekupea wale watu. Ona soldiers wake serious wa Jubilee, hakukupea hata moja. Alikupea enemies wako ndio uzidi kuweka kwa kazi, wajigain politically for 2020, 2027. So mimi nakwambia please, na pia kazi zingine wacha watu wenye wakina Sudi wanyamaze, watumie watu wa Western Coast, Nairobi kujibu mambo zingine. Mambo zingine itaki watu wenyu ndio wanaongea. Empower tribes zingine ndio wakutetee. Unaona, usiweke tu akina Sudi peke yake, akina Faruk peke yake ndio wanakutetea.
Weka tribes zingine wakutetee. Lakini mimi nakwambia Gachagua, usithreaten watu na egg, na we pia watu wenyu wamefanyia watu maajabu katika nchi hii, kuanzia Kenyatta, Uhuru, Kibaki mpaka wewe. Unaona, wewe pia ungefaa ujipeleke egg wakati ulikuwa dio. Uliua watu ngapi? Watu ngapi walirepiwa kama wewe ni dio? My friend, wacheni kuthreaten watu na wacha kutishia watu. Mimi nasema enough is enough. Mimi vile Ruto anasema anasimama na Raila Odinga for kiti ya AU, mimi nitasimama na Raila Odinga akishinda hivi, then loyalty kwangu itakuwa full katika kwa William Samoei Ruto. Asanteni na Mungu awabariki.